Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, ambapo msimamo huu ni wa msimu wa mwaka 2023 2024 na ligi imepamba moto kweli kweli. Tukienda kuangalia msimamo wetu, basi kwa upande mwingine msimamo unavutia kweli kweli kwa jinsi ambavyo vilabu 16 vinavyoshindana. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, mshabiki wa Yanga, mshabiki wa Namungo, mshabiki wa Azam, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu twende eneo la comment katuambie wewe kwa upande wako unaiona klabu gani ikienda kutoa ubingwa msimu huu. Tukienda kuanzia kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia, yani kukamata nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro, ambapo Mtibwa wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 8 tu zinazowafanya kuburuza mkia. Anayekamata nafasi ya 15 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 12 wakiwa na alama 9 katika nafasi ya 15. Anayekamata nafasi ya 14 ni Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu amecheza michezo 14 akiwa na alama 13 katika nafasi ya 14. Anayekamata nafasi ya 13 ni Kagerasugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera amecheza mechi 14 akiwa na alama 14 katika nafasi ya 13 ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi 13 wakiwa na alama 15 katika nafasi ya 12. Na anayekamata nafasi ya 11 ni JKT Tanzania kutokea mkoani Pwani, ambapo JKT wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 11. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza mechi 13 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 10. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Tanzania Prisons kutokea Mbeya, wajelajela hawa wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 17 katika nafasi ya 9. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, ambapo Namungo wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 17 katika nafasi ya 8. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 13 wakiwa na alama 18 katika nafasi ya 7. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Coastal Union wanamangusha kutokea mkoani Tanga. Coastal amecheza mechi 14 akiwa na alama 19 katika nafasi ya 6. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Singida Fountain Gate kutokea mkoani Singida, ambapo Singida wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 20 katika nafasi ya 5. Lakini kwa upande wa klabu ambayo inakamata nafasi ya 4 ni KMC Kinondoni Manispaa kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza mechi 14 wakishinda mechi 5, wakidraw mechi 6 na kupoteza michezo mitatu. KMC ana alama 21 katika nafasi ya 4. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni mnyama Simba Sports Club, ambapo ndiyo klabu iliyocheza michezo michache kuliko klabu yoyote ile. Simba wamecheza mechi 10 wakiwa wameshinda michezo 7, wamepata sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja tu. Simba amefunga mabao 23 na yeye kuruhusu mabao 13. Simba ana alama 23 katika nafasi ya 3. Klabu inayokamata nafasi ya pili ni bingwa mtetezi Young Africans ama Yanga, ambapo Yanga wamecheza mechi 12 wakishinda michezo 10, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Young Africans wamefunga mabao 31 na wakuruhusu mabao 6, wana pointi 31 katika nafasi ya pili. Na klabu inayokamata nafasi ya kwanza ni klabu ya soka ya Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza mechi 13 Wakishinda michezo 10, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Azam Football Club wamefunga mabao 35 na wao kuruhusu mabao 10. Azam ana pointi 31 katika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo huo ndio msimamo ambapo kwa sasa tunaona kwa upande mwingine kila kitu kipo hadharani, timu zinapambana. Kwa hiyo moja kwa moja tuambie eneo la comment kutoka jinsi msimamo ulivyo, ni klabu gani unaiona ikienda kubeba ubingwa? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.